Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema. Bwana ametupa tena neno lake kutoka katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, sura ni ile ya pili na mstari tunaanza kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Neno hili linatuambia kwamba tuweke mbali uovu wote. Sisi ambaye ni wana wa Mungu, ambaye Bwana ametuokoa, ametupa neema ya kuweza kuitwa wana, anasema tuweke mbali kila aina ya uovu. Uovu wote tuweke mbali. Kila ambacho kinajionyesha katika maisha yako ambacho kinatambulika kama chukizo mbele za Mungu ni uovu. Na ndio tunaambiwa tuweke mbali. Wewe mwana wa Mungu ambaye uliyeokoka, sisi tulioliitia jina la Bwana na tukapewa nafasi ya kuitwa kuwa wana. Na wewe ambaye bado hujampa Yesu maisha yako, bado nafasi unayo, kwa sababu neema ya Mungu imekuwa kwako ukaishi leo. Bado naweza kuingia katika fungu la kuwa mwana, mtoto wa Mungu baada ya kumpa Yesu maisha yako. Na mwisho tutaomba ili kukupa nafasi hiyo baada ya kulisikia neno la Mungu. Anasema wakeni mbali, wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote, maneno na mambo yasiyofaa. Haya ni baadhi kati ya yale yaliyo mengi ambayo twapashwa kuyaweka mbali. Na sisi kama watoto wachanga tuliozaliwa tunaambiwa tuyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Tujaze neno la Mungu katika akili zetu, katika fahamu zetu, neno ambalo halijagoshiwa, neno ambalo limebeba kweli yote lisilopunguka katika lolote, neno ambalo halina tashwishi iwai yoyote. Ndio tunaambiwa kwamba tuliweke katika akili yetu. Hayo ndiyo maziwa yasiyogoshiwa, yaingie katika ufahamu wetu ili yaweze kusaidia kurekebisha, kubadilisha maisha yetu, ili katika yale ambayo tumekuwa tukiyaishi yasiyompendeza Mungu, hali tukiwa tuko tumeokoka, tuyawache. Lakini leo utagundua kwamba sijaelewa watu wanataka nini. Utagundua ya kwamba watu hawataki maziwa yasiyogoshiwa, wanayataka yaliyogoshiwa. Maziwa ambayo yanakwenda kukutengeneza wewe uweze kufaa mbele zake Bwana, hatuyataki. Tunataka yale ambayo yamechujwa, injili ambayo haifai, injili ambayo ni potofu, neno ambalo limechujwa, neno ambalo ukilisikia utasikia moyo wako unafanya faraja, tafadhali, kumbe naweza kuendelea kukaa hivi. Sikiliza, kila itwapo leo, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo imebeba uovu, imebeba uovu tangu anguko la Adamu. Dunia imebeba uovu, na sisi tuko ndani ya dunia iliyobeba uovu. Tunaishi katika nyumba iliyobeba uovu. Kwa hiyo Kristo Yesu akaja kwenye nyumba hiyo na kusema, nani yule anayetaka kusafishika, anayetaka aje kwangu? Kwa maana tukatoka katika roho, tukamfuata Yesu, tukaokolewa. Na tulipookolewa, ina maana kwamba yale uliyokuwa ukiyaona na kuyaishi katika nyumba ile mbovu, kwa maana dunia iliyobeba uovu, ina maana uyaache. Sasa inakuwaje wewe ambaye uliokoka unayang'ang'ania tena ukiyatafutia? Kuna watu wanatafuta mistari ya kuweza kuyafanya kwamba yaweze kuwa hai. Lakini nataka kusema na wewe neno moja. Tumeambiwa hapo kwamba tuyaweke mbali. Tuyaweke mbali. Haitajalisha ni kwa kiwango gani utayapamba. Haitajalisha ni kiwango gani utapamba uovu.
Haitajalisha ni andiko gani utalitumia kupamba uovu, katafute maana ya andiko hilo kabla hujalitumia kupamba uovu nalo, kwa sababu hakuna neno la Mungu linalopamba uovu. Na hapa anasema ya kwamba ukienda mstari ule wa 3 anasema ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, hali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Sasa wewe umempokea Yesu, umemuonja ukamuona kwamba ni mtamu. Duniani unatafuta nini? Hivyo vitu vya dunia unavyotaka kuvihalalisha kwa nguvu by force, ni kwa nini unavihalalisha? Uliuonja utamu gani kwa Yesu? Ina maana hujauonja utamu. Ama uliuonja ukauacha, sasa umeuonja tena wa shetani na umeona wa shetani ni mzuri. Lakini ukweli ni kwamba Biblia imetuambia katika andiko hili la waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 1 kwamba tuweke mbali maovu yote. Maovu yote hayajawekwa kwamba ni hili wala lile. Anasema uovu wote, chochote ambacho hakitokani na Mungu ni cha kuwekwa mbali. Mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba tumejikuta tunaishi katika ulimwengu ambao ulishaharibiwa tangu mwanzo. Na kwa sababu ulishaharibiwa tangu mwanzo, tumejikuta tunaishi ndani ya uchafu huo. Na uchafu huo sisi tukauwekea uhalali kwa sababu tulifungua macho yetu, tukapata ufahamu, tukawaona vitu hivyo vikitendeka, tukavihalalisha. Lakini nani alituambia kwamba hivyo vitu ni halali? Ni sawa? Vinafaa? Ndio maana Wakorinto wanasema ya kwamba vitu vyote ni halali, lakini sio vyote vinafaa. Kuonyesha kwamba kuna upembuzi ndani ya kila kitu kilichoko ndani ya dunia hii, kwa sababu dunia hii imeingiliwa, iliharibiwa na adui. Na kwa sababu hiyo basi upembuzi huo ama uchaguzi huo unafanyika. Wewe unapokuwa umempokea Yesu, unaanza kuangalia kipi ambacho hakimfai Mungu, na utakijuaje kama sio kwenye neno? Sasa leo kama unachukua neno kuhalalisha uovu, huoni kama kuna matatizo mahali? Mwendee jiwe ambalo limekataliwa na wengi. Ulimwengu umekataa jiwe. Ulimwengu umemkataa Yesu, pamoja na kwamba unasema umempokea Yesu. Dunia watu wamemkataa Yesu, pamoja tunasema kwamba tunaenda kanisani tuko na Yesu. Lakini udhihirisho wa kwamba uko na Yesu, unampendeza Yesu, unampenda Yesu, ni pale utakapoweka mbali uovu wote na ukayatamani maziwa. Leo hii tunasema kwamba sisi tumeokoka, alafu hatutamani neno la kweli la Mungu. Hatujaweka mbali uovu, hatujaondokana na ule uovu, kwa sababu chembe chembe za uovu ndizo zinazoondoa kimbilio lako la kwenye neno. Chembe chembe za uovu zilizoko ndani yetu ndio zinazoweka ulegevu wa kutafuta neno, wa kulipenda neno. Ndio linalochukua sehemu fulani. Unatakiwa ulitamani neno la Mungu lisilogoshiwa kwa 100% ili upate kuukulia wokovu. Utaukuliaje wokovu wakati una nusu ya mambo, nusu ya vitu, nusu ya mambo ambayo umepokea kutoka kwa shetani, alafu na vingine tena ndio umepokea kutoka kwa Mungu? Huwezi kuukulia wokovu. Ndio maana tuna shida leo ndani ya wokovu. Watu hawataki, watu wamekaa vuguvugu. Ufunuo anasema tutatapikwa. Lakini wacha Bwana leo aseme na sisi kupitia neno lake hili la tafakari. Anasema ninyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, kwa kuwa ni imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Aha. Unasema umemwamini Yesu. Kuna kutahayarika siku ya mwisho. Anavyosema hata tahayarika hamaanishi kwamba hapa duniani tu. Wakati mwingi tumechukua vitu vya shetani tukaviwekea uhalali kwetu ili tusitahayarike hapa duniani, alafu tukasema ni Mungu. Lakini kuna tahayari ya mwisho ya kwenda jehanamu milele. Jamani, nasema hivi, lisikie neno la Bwana. Chochote ambacho kiko hapa duniani kwa sura nzuri ya kiasi gani, ambacho unakiona ni kizuri kwako, lakini kina uwezo wa kukosesha ufalme wa Mungu, kimbia, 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 kimbia uache. Kimbia uache.
Weka mbali huo uovu, maana siku ya mwisho kuna kutahayari. Chuchumilia ufalme, mfate Yesu, mpende Yesu. Anasema ndiye jiwe kuu la pembeni. Sema nimeweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, ambalo ukilichukua jiwe hilo ukaishi sawasawa na mapenzi yake, heshima ya Mungu itakaa ndani yako na utaheshimika na utaheshimishwa na Mungu hadi mwisho. Basi wacha tafakari ya leo iseme nasi katika siku nzima, iseme ndani ya ufahamu wangu na ndani ya moyo wangu na ndani ya nia ya moyo wangu na katika akili zangu, katika hisia zangu, kwamba niweke mbali uovu wote, uovu wote, kwa maana ya chochote ambacho hakitokani na Mungu, sidhani kama kinastahili kukukosesha ufalme wa Mungu. Tumeng'ang'ania vitu vingi, tumeng'ang'ania kuchukua mapambo, mambo ya kusuka nywele na kadhalika, lakini bila kujua kwamba tunachukua mfano wa pepo, na ndio atakayetukaribisha. Wewe unayefanya hivyo ndio atakayekukaribisha kwake, maana umeubeba mfano wake hapa duniani. Lakini tunaambiwa tunarudishwa katika wokovu huu kubeba mfano wa Mungu. Sasa Mungu sio Medusa aliyesuka rasta, aliyekaa na rasta kichwani kwake. Mungu sio Medusa. Mungu ni Jehova. Unambebaje Medusa kwenye kichwa chako alafu kisha unasema unaenda kwa Mungu Jehova? Geti ya nani itafunguliwa kwako? Ni ya Medusa, sio ya Mungu. Neema Mungu itutoshe. Na sisi tulio ndani ya kanisa, tena tunasimama na madhabahuni, tunahalalisha hivyo vitu. Tuache kupeleka watu jehanamu. Tuache kupeleka watu jehanamu. Tuache kubeba sura ya Jezebel. Ndiye atakaye kukaribisha kule kwake aliko leo, sababu ulichukua mfano wake wa kujiremba kama yeye. Bwana Yesu atusaidie. Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kuyafahamu haya katika roho, ili tuweze kuyatendea kazi na maisha yetu yaweze kubeba heshima ya Mungu, ili siku ile ya mwisho tusitahayarike. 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 Mstari wa 5 unaosema kwamba ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai, kama jiwe lililo hai, Kristo Yesu. Sisi mawe tulio hai lazima tufanane na Kristo ili tukae pamoja. Tumejengwa tuwe nyumba ya Roho. Tunajengwa katika jiwe hilo ili tuwe nyumba ya Roho. Roho Mtakatifu anakaaje ndani ya mtu aliyembeba Medusa? Wapi na wapi? Anakaaje ndani ya mtu aliyembeba Jezebel? Wapi na wapi? Neema ya Mungu itusaidie. Itusaidie. Kunena kwa lugha haikupi kibali cha kusema ati kwamba sasa ndo Roho wa Mungu huyo. Ziko lugha za mashetani. Na yeye mwenyewe pia atakuwekea lugha yake ili uendelee kufarijika kwamba uko na Bwana. Lakini nataka kusema na wewe asubuhi ya leo, msihi Mungu sana akusaidie kupitia Roho wake Mtakatifu. Chochote hapa duniani kisiwe kizuizi cha kukuingiza katika ufalme, bali leo fanya shauri ukamwendee jiwe lile lililo kataliwa na wanadamu. Wewe usiwe mmoja wa uliyelikataa, bali uwe yule ambaye utafanyika kuwa mteule, kwa sababu utakuwa umeteuliwa na jiwe hilo lililoteule mbele za Mungu na lenye heshima. Mungu akubariki. Wacha tuombe. Wewe ambaye maisha yako yamekuwa hayampendezi Mungu, lakini umeokoka na uko tayari kubadilika, wacha kupitia neno hili ambalo Bwana ametupa, tuombe pamoja ili Bwana afanye kitu na ukapate kubadilika na kubadilika. Funga macho yako niombe na wewe. Ukifuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako. Nilikuacha Bwana, najiweka wakfu mikononi mwako.
Ninakusihi Bwana ukanirehemu. Nilipokuacha nikaenda kutanga mbali, nimerejea Bwana kwako wewe Bwana, ukanikubali na ukanipokee, ukanipe nafasi tena ya kukaa pamoja nawe mahali pa utukufu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Nataka niombe na wewe ambaye hujampa Yesu maisha na uko tayari kumpa Yesu maisha yako, ili kwa maombi haya Bwana aweze kufungua mikono yake kwako na kuweza kupokea. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako, naomba Bwana ukanitakase. Ninapoungama dhambi zangu zote tangu nilipoingia katika dunia hii Bwana. Bwana Yesu, naomba unisamehe, ukanitakase kwa damu yako takatifu, ukanipe kibali mbele zako Bwana, ukanifanye kuwa mwana, ukaniongoze kwa Roho wako Mtakatifu, ukanipe neema ya kukaa mbele zako na kukuabudu, na ukanipe nafasi ya kuingia katika ufalme wako. Ukifuta jina langu katika kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu katika kitabu cha uzima. Sante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Sante Yesu. Wacha niombe sasa. Oh, haleluya. Narudi, narudi. Oh, haleluya. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya familia hii, watoto wako ambayo Bwana wamefanya maamuzi asubuhi ya leo. Kutoka mbali walikokwenda kutanga, wameamua kurudi nyumbani. Nami Baba nimesimama mahali palipobomoka kwa ajili ya kuwarejesha Bwana. Naomba Bwana ukawapokee, na kwa damu yako takatifu kasafishe na kuwatakase. Kawape neema na kibali ya kukaa mbele zako Bwana, kukuabudu, na ukawasikie, ukawatetee na kuwapigania. Katika jina lako Kristo Yesu, na waweka wakfu chini ya uweza wako na mamlaka yako, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, na ukawaongoze. Sante Bwana Yesu, tunapoibariki siku ya leo, tunaomba Bwana siku ya leo ikafanyike kuwa baraka na ikafanyike kuinuliwa kwetu sisi, ikafanyike kuwa siku ya ushindi katika maisha yetu pamoja na familia zetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu.